Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amesema msimamo wa serikali ya Tanzania katika matumizi ya mtandao ni waumini wa uhuru wa mtandao, ndio maana umewekwa katika katiba na sheria. Katika hatua nyingine pia amesema serikali ipo katika makubaliano ili ikiwezekana chaguzi zijazo zitumie teknolojia ikiwemo mtu kupiga kura mtandaoni badala yake kupanga foleni na kusubiri muda wa kupiga kura.
Ambao tafsiri yake rahisi kwa Kiswahili kisichokuwa sanifu ni jukwaa la uhuru wa mitandao barani Afrika. Na lengo lake ilikuwa ni kujadiliana. Dunia leo, dunia yote imeenda mtandaoni. Tunataka tujadiliane, tuone tumetoka wapi kama bara la Afrika, tuko wapi kama bara la Afrika na tunaenda wapi kama bara la Afrika. Tuchambue faida, tuchambue hasara, tuchambue changamoto, lakini pia tukubaliane kesho ya bara la Afrika mtandaoni ikoje. Na mtaona hapa amekuwa na mjadala mrefu, na sisi kama Tanzania msimamo wetu ni nini? Sisi kama nchi ni waumini wa uhuru wa mtandaoni, na tumeweka kwenye katiba yetu na kwenye sheria zetu. Lakini tunasema pamoja na uhuru huo ni muhimu sana kuendelea kulinda tamaduni zetu, kuendelea kulinda watoto wetu, kuendelea kulilinda bara letu la Afrika. Tuna utamaduni wetu kama bara la Afrika, tuna utamaduni wetu kama Watanzania. Muhimu sana vikalindwa, pamoja na kutuunganisha na dunia, pamoja kuwa na uhuru wa mtandaoni, lakini uhuru huo utumike vizuri kuhakikisha jamii yetu iko salama. Tumeona madhara yaliyotokea kwenye nchi nyingi duniani walipojiunganisha kwenye mitandao, madhara kwenye amani yao, madhara kwenye tamaduni zao na maisha yao ya kawaida. Tungetamani bara la Afrika libaki salama, lisiondolewe kwenye mtandao, tusiondoke kwenye mtandao, kila mtu ajiunge huko, lakini tubaki salama. Na la mwisho nimezungumza kubwa hapa, commitment ya nchi kuhakikisha kwamba ikiwezekana chaguzi zijazo ziwe ni chaguzi zinazo embrace, zinazotumia teknolojia, kwamba kwa nini isifike mahali kuwe na uwezo wa mtu kupiga kura mtandaoni, awe na uwezo wa kupiga kura popote alipo badala ya kwenda kupanga foleni na kusubiri muda wa kupiga kura, lakini kupata huduma mbalimbali za serikali na mambo mengine mengi. Nadhani kwa kifupi tutakuwa na mjadala mzuri kwa siku mbili, na ni matumaini yangu kwamba utaleta mapendekezo yatakayolisaidia bara la Afrika na yatakayosaidia dunia kwa ujumla wake. Swala ni uamuzi. Uamuzi ukishafikiwa tu, kujipanga sio shida. Shida ni kwamba kwa mfano leo tukiangalia takwimu zetu kama nilivyosema, watu milioni 34 wako mtandaoni, wako kwenye internet. Ukiacha kwamba hawatumii social media, lakini wako kwenye internet. Sasa kama imewezekana na kuna miundombinu mingi inapelekwa huko, leo wanaotumia mobile money, zile fedha za kwenye simu, wako wengi sana. Kama unaweza kununua kitu mtandaoni, kwa nini ushindwe kufanya maamuzi? Watu wanaomba kazi mtandaoni, wanajaza fomu, kila kitu kinafanyika mtandaoni. Inawezekana pia kupanua demokrasia yetu ili ushiriki wa watu ukawa mwingi kwa kuwaruhusu kufanya hiyo. Na ziko nchi zimefanya na zimefanikiwa. Kama nilivyosema ni kwamba uhuru huu sisi tumeweka kwenye katiba ambayo ndio sheria mama, na tunaendelea kutunga sheria zingine kuhakikisha kwamba huko wanakopata taarifa wanazipata, zinapatikana, wanazimudu, kwamba leo ukitaka taarifa usipate gharama kubwa ya kuzipata. Lakini ya tatu, ziwe ni zilizo bora, kwamba unaweza leo ukifungua usihangaike, lakini ziwe salama, halafu ziwe na manufaa kwako, kwamba kama ni mkulima ukipata taarifa juu ya kilimo chako inabadilisha kilimo chako. Isiwe tu kupata taarifa kwa sababu ya umbea.
Iwe ni kupata taarifa kwa sababu ya kubadilisha maisha yako, kama ni elimu, ni afya, ni kilimo, sijui ni nini, yote iwe na maana. Hilo ndio kubwa zaidi. Mikakati nimesema pale, kuendelea kuweka mazingira mazuri ya kisheria. Mkakati wa pili, kuendelea kuwekeza ili hata walioko vijijini kabisa, popote ulipo, uwe na uwezo wa kupata taarifa. Ukishaweza hilo, then uamuzi wa taarifa ni wa kwako, unataka ipi, ili mradi taarifa zipo, zinapatikana popote, then una uhuru wa kuzitumia.
Kupitia Chama cha Mapinduzi. Siku ya leo tuko hapa Dar es Salaam ambapo umeandaliwa mkutano mkubwa, Jukwaa la Uhuru wa Mitandao barani Afrika. Binafsi nimefarijika sana kwa mkutano huu kuandaliwa Tanzania, kwa sababu mwaka jana nilishiriki mkutano kama huu nchini Zambia, ambapo nikaanza mchakato wa kuomba kwamba Tanzania iwe mwenyeji wa mkutano huu kwa mwaka huu. Kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye kwa jitihada zake na kwa ushirikiano mkubwa ambao umepelekea mkutano huu kufanyika Tanzania, na hii inaendelea kudhihirisha namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amejikita kuimarisha uhuru wa habari, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kupata taarifa pamoja na haki za binadamu. Jambo kubwa ambalo nimeliomba siku ya leo ni kwamba mara nyingi tumeona barani Afrika kunapokuwa kuna uchaguzi huwa mitandao inazimwa. Kwa jambo ambalo nimemwomba Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, mwaka kesho tunakwenda kuna uchaguzi wa serikali za mitaa na mwaka 2025 tunakwenda kuna uchaguzi mkuu. Basi tunaomba na tunatarajia kwamba mitandao hautazimwa kwa maana ya internet shutdown, ili Watanzania na wananchi waweze kuona wale ambao watakuwa wanagombea katika jitihada zao mbalimbali za kampeni na kadhalika.
Shoprite.